Za asubuhi tena mtazamaji, kumepambazuka tena ikiwa ni asubuhi yenye baraka kabisa. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo. Jamani, unajua kabisa kwamba leo ndio Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa sita, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa sita 2025. Uko nami Pendo Godson nikusogezea vichwa vya habari, kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa ndani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nizidi kukukumbusha kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4, kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya manispaa ya Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa yeyote yule atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine ili aweze kufika pale na apatiwe matibabu hayo. Nikianza na gazeti la Tanzania Leo, wao wameandika kwamba treni ya mizigo SGR kuanza leo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini pia kishindo cha Rais Samia bungeni leo, hotuba yake kusubiriwa, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan leo anatarajiwa kuhutubia na kuhitimisha shughuli za bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma. Tunasubiria sasa siku ya leo, sio kesho, ni leo majira haya tu sasa hivi tutakurushia live zaidi uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea pale bungeni. Hivyo ndo vimeandikwa katika gazeti hili la Tanzania Leo. Lakini pia Rais Mwinyi atunuku kamisheni maafisa wapya idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tena Nipashe Mwanga wa Jamii wanasema kwamba utafiti vyakula vya watoto vilivyosindikwa ni si salama kwa afya. Utafiti vyakula vya watoto vilivyosindikwa si salama kwa afya, soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia CCM yapiga marufuku wapambe sherehe uchukuaji wa fomu. CCM yapiga marufuku wapambe sherehe uchukuaji wa fomu. Habari unapata katika ukurasa namba 3, lakini pia katika ukurasa namba 16. Maveterani vita Kagera sasa kulipwa mafao yao, soma katika ukurasa namba 8. Katika gazeti hili limeandika hivyo. Wabunge waagana kiaina. Spika Tulia asema uzoefu wa 50% hawarudi, kwaya ya tumbuiza, lakini waserebuka na kutunza Majaliwa asema. Soma katika ukurasa namba 2 amesema kitu gani hicho? Nunua gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, pitia kwa undani katika ukurasa namba 2 usome zaidi kile ambacho kimeandikwa. Mwananchi wao wameandika kwamba wajumbe CCM wageuka lulu, watia nia wawasaka tawi kwa tawi, huku vikao vya usiku vikiendelea licha ya katazo la CCM. Lakini pia mbinu zinazotumika za tajwa, baadhi ya wajumbe wadau wazungumza kipenga kupulizwa rasmi kuanzia kesho. Soma katika ukurasa namba 4. Masikio kwa Samia, hotuba ya kuvunja bunge, soma katika ukurasa namba 4. Hivyo ndo vimeandikwa alama muhimu zinazoachwa bunge la 12 likivunjwa, soma katika ukurasa namba 8. Dira ya Mtanzania wameandika kwamba uchukuaji fomu watia nia CCM, wapambe wapigwa marufuku, magari, pikipiki, baiskeli, ngoma na tarumbeta zazuiwa. Soma katika ukurasa namba 3. Msafa afunguka kuzushiwa umiliki wa nyumba Upanga, lakini aeleza hajawahi kumiliki hata kibanda eneo hilo. Ahusisha video inayosambaa na vita vya wabunge, asema yupo tayari kwa mapambano. Soma katika ukurasa namba 2. Kamishna TRA ataka wafanyabiashara kuepuka njia za magendo, lakini pia himiza ulipaji kodi wa hiari. Soma katika ukurasa namba 2. Taifa Tanzania uzalendo kwanza, wao wamesema kwamba Majaliwa aichambua serikali ya awamu ya 6, awapongeza watendaji wa serikali kutekeleza kwa vitendo maono ya Rais Samia. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia hifadhi ya taifa Nyerere yamegwa kuendeleza shughuli za kiuchumi. Soma katika ukurasa namba 4. Zito, kura ya mwananchi imepoteza thamani katika uchaguzi 3 zilizopita. Soma katika ukurasa namba 4. Pia gazeti la Uhuru Vijijini, Spika, Rais Daktari Samia amelitendea haki taifa. Miaka 4 ya uongozi wake alihudumia taifa kwa haki, ahakikisha utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo, lakini pia ustawi wa jamii, kuimarika huduma za misingi kwa wananchi. Soma katika ukurasa namba 2. Kasi ya Daktari Mwinyi ya wakosha wazee, soma katika ukurasa namba 5. Bunge launga mkono marekebisho mipaka ya hifadhi ya Nyerere, soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia CCM yapiga marufuku misafara ya watia nia, soma katika ukurasa namba 3. Pia wameandika hivyo. Zanzibar Leo, Daktari Mwinyi haimiza mabadiliko vikosi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia Daktari Mwinyi afungua QS Africa Forum 2025, soma katika ukurasa namba 3. Shusheni abiria kisonge sio kupakia, soma katika ukurasa namba 3. Mama Mariamu atunukiwa tuzo. Mama Mariamu ni yupi huyo? Mimi mwenyewe simjui. Nenda kanunue nakala yako, soma katika ukurasa namba 2 umjue Mama Mariamu kwa nini amepewa tuzo hiyo. Lakini tutaendelea kuwabana waingizaji wa dawa za kulevya harusi. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini katika gazeti la Habari Leo, Majaliwa, Rais Samia ni darasa, asema mwalimu wa subira, utulivu, ujasiri. Lakini bunge la 12 kuhitimishwa leo, Tulia awashusha presha wa bunge, soma katika ukurasa namba 2. Tanzania kuwania vipengele 50 tuzo za utalii duniani, soma katika ukurasa namba 4. SGR kuanza kusafirisha mizigo leo, soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia CCM yatia pini uchukuaji fomu za uteuzi, soma katika ukurasa namba 3. Na huo ndo mwisho wa magazeti ya asubuhi ya leo. Nenda kanunua nakala yako kisha ukapitia zaidi kwa undani kile ambacho kimeandikwa. Nizidi kukukumbusha kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4 kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya manispaa ya Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Nikushukuru sana kuwa nasi tokea tarehe 1 ya mwezi wa 6 mpaka siku ya leo Ijumaa hii ya tarehe 27, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa 6 katika magazeti ya asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Ulikopo nami Pendo Godson, nikutakia asubuhi yenye baraka. Bye kwa sasa.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya manispaa ya Kahama wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika kuanzia Juni 30 hadi Julai 4 katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Watoto wafikishwe hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769726782 au 0738229449 na 0717531312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.